الحمد لله، الحمد لله الرحمن الغفار، مقلب القلوب والأبصار، عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، وجه الله سبحانه وتعالى sifa zote kamilifu na njema nastahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zanguni wa Kiislamu, inna min al-ashya'i allati tusaytiru ala tafkirina, katika vitu ambavyo vinazipeleka fikra zetu, katika vitu ambavyo vinashughulisha sana akili zetu, na katika vitu ambavyo nyoyo zetu zinavitamani sana, na pia vile vile katika vitu ambavyo vinachukua julla auqatina, vinachukua wakati wetu uliokuwa mwingi, wa taqatina, na pia vile vile inachukua nguvu zetu zilizokuwa nyingi, bimaana tunatumia muda mrefu kufikiri jambo hilo, tunatumia muda mwingi kukimbizana na jambo hilo. Na jambo hilo ni nini? Humumul maishati wa mas'alatu rizqi wal bahthu anhu, ni fikra za kimaisha na masala ya riziki na kuitafuta riziki. Hivi ni katika vitu ambavyo vinamshughulisha mwanadamu. Hivi ni katika vitu ambavyo muda wetu mwingi tunajishughulisha navyo, masala ya riziki, kuitafuta riziki na mambo ya kimaisha. Haya ni mambo ambayo katika zama hizi na nyakati hizi yanatushughulisha kupita kiasi. Inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada. Allah subhanahu wa ta'ala, waja Allah, tutambue ya kwamba Rabbul Izzati wal Jalal aliwaumba viumbe vyake akaiweka idadi ambayo anaitambua. Mimi na wewe hatuijui idadi ya viumbe ambavyo aliviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo vyote vinatarajia maisha yao yapo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya viumbe hivyo yapo mikononi mwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba viumbe akaiweka idadi ambayo mabihi alim, ambayo yeye mwenyewe ndiye ambaye anayejua Rabbul Izzati wal Jalal. Wa qasama arzaqahum, na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaumba viumbe vyake akawa ameweka mgawanyo wa riziki Rabbul Izzati wal Jalal sawa na hikma yake yeye peke yake. Walam yansa ahadan, na Allah subhanahu wa ta'ala kumsahau yeyote katika waja wake, hakusahau chochote katika viumbe vyake. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kusahau. Alituumba kaiweka idadi ambayo anaifahamu yeye Rabbul Izzati wal Jalal, akaweka mgawanyo wa riziki na wala hakumsahau yoyote katika waja wake. Wa'lamu anna hadha al-kauna kullahu yajri wifqa iradati Allahi ta'ala, na mtambue ya kwamba kila kitu katika ulimwengu, mambo yote ambayo mnayoyaona ulimwenguni yanakwenda sawa sambamba na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu al-khalqu wal amru, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anamiliki viumbe wake, anamiliki kuumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye ambaye anamiliki amri. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapolitaka jambo ye husema kuwa na linakuwa, na hawala hakuna pingamizi lolote lile. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa mudabbiru jami'i umuri almakhluqat, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaendesha vitu vyote vya viumbe vyake. Kila kitu ambacho ulichokuwa nacho katika maisha, ewe mwanadamu, kama ni neema ya afya Allah amekupa, hiyo hautodumu nayo isipokuwa kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni neema ya macho Allah amekupa, hautodumu na neema hiyo au hutokaa na neema hiyo kwa wakati wowote isipokuwa kwa utashi wake Allah Subhanahu wa ta'ala. Kila neema au kila lolote lile unaloliona katika maisha yako, tambua ya kwamba bila utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala huna uwezo wa kulimiliki, huna uwezo wa kuliendesha hilo ambalo lilokuwa nalo katika maisha. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini unapoteza mwelekeo kwa kughurika na hizi neema ambazo tumepewa na Rabbul Izzati wal Jalal, kwa ajili ya kile ambacho unakitafuta, unangoja kuomba, na wakati una neema nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alikupa bila kuomba. Hayo macho ambayo unayo unatumia kwa kutazama, ulimuomba Allah? Ulijikuta upo hivyo? Hiyo afya ambayo unayo wewe ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Allah amekupa katika fadhila zake, katika neema zake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Kwa hiyo yeye Rabbul Izzati wal Jalal ndiye mudabbiru jamii umuri al-makhluqat, ndiye anaendesha vitu vyote vya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samawat, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kinamshinda mbinguni wala ardhini. Hakuna chochote kile ambacho kinamshinda mbinguni wala ardhini. Ndugu yangu Muislamu, kitu kama kilikuwa ni cha kwako utakipata tu. Allah kama amekukadiria utapata jambo fulani. La ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samawat, hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuziwia utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Hakuna yoyote ana uwezo wa kukuongezea wewe zaidi ya kile ambacho alikitaka Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Hawa viumbe wenzetu hawana umiliki wowote katika maisha yetu. Hawa viumbe wenzetu hawana uwezo juu yetu hata kidogo, isipokuwa kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka jambo lolote liwe isipokuwa pale ambapo atakapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samawat. Fa'alaina an nathiqa bi rabbina subhanahu wa ta'ala, ni jukumu letu sisi kuweza kuwa na uaminifu na imani yakini iliyokuwa sawasawa kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tuwe na uaminifu uliokuwa umekamilika, tuwe na yakini, utulivu wa nafsi na kutambua ya kwamba kila kitu ambacho kinachojiri katika maisha yetu kipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliza nafsi ewe binadamu, tuliza nafsi, usipoteze mwelekeo kwa yale ambayo unakutana nayo katika hizi dhurufu za kimaisha. Usipoteze dini yako kwa sababu ya yale ambayo unakutana nayo katika maisha. Usipoteze imani yako, usipoteze heshima yako kwa sababu ya yale ambayo unakutana nayo katika maisha ya ulimwengu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, tulimuumba mwanadamu katika shida, misukosuko isiyokwisha. Hata yule ambaye mnamuona na vingi anamiliki, yupo na shida zake, yupo na kile ambacho kinamshughulisha. Hayo ndiyo maisha ya duniani. Tambua ya kwamba maadamu ungaliki katika maisha ya ulimwengu, ni lazima utakutana na mapigo, ni lazima utakutana na misukosuko, ni lazima utakutana na changamoto za kimaisha. Yule asiyekuwa na hili ana lile, yule asiyekuwa na lile ana hili. Ndugu yangu Muislamu, usijioni ya kwamba wewe ndiye ambaye umebeba mazito yote ya ulimwengu. Usisemi mimi Allah hanioni, Allah amenisahau. Ndugu yangu Muislamu, usipoteze mwelekeo, usizungumzi maneno machafu yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale ambayo unayokutana nayo katika maisha. Na ndio maana mwanzo wa hutuba yetu tukazungumza katika vitu ambavyo vinashughulisha akili ya mwanadamu, katika vitu ambavyo vinachukua wakati wetu mwingi, katika vitu ambavyo vinachukua nguvu zetu nyingi, bi maana tunatumia nguvu zilizokuwa nyingi, ni masala ya maisha, masala ya kimaisha na masala ya riziki na kuitafuta riziki. Ndugu yangu Muislamu, hakika riziki zetu sisi wote zipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameshatuthibitishia kullun fi kitabin mubin, vitu vyote tayari Allah amekadiria, amegawa sawa na hikma yake, amefanya mgawano wa fadhila zake sawa na hikma yake na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, Huku akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi huyo huku anamuelekea Rabbul Izzati wal Jalal, anamwambia ya Allah, ma shi'ta kana wa in lam asha, kile ambacho utakachokitaka wewe Allah kitakuwa hata kama mimi sitaki, kitakuwa hata kama mimi sitaki, kitakuwa maadamu wewe umetaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Rabbul Izzati wal Jalal, na kile ambacho usichokitaka wewe Allah, wa in shi'tu lam yakun, na hata kama mimi nitataka hakitokuwa. Kile ambacho haukitaki wewe Allah, hata kama mimi nitataka hakiwezi kikakuwa hicho kitu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tambua ya kwamba maisha yako yako mikononi mwa Allah, na masala ya riski Allah aliyaacha mikononi mwake, hakumkabidhi binadamu yeyote, hakumkabidhi mja yoyote. Allah alikuamrisha wewe ufanye sababu. Allah alikupa amri wewe ufanye sababu, fanya kazi ambayo ni ya halali, fanya sababu inayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako, fanya sababu ambayo isiyomkasirikisha Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha masala ya ugawanyo wa riziki mwachie Rabbul Izzati wal Jalal. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Pindi ambapo utakapoazimia kulifanya jambo, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anamalizia kwa maneno mazuri ya kuwapa faraja wenye kumtegemea, anasema inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anawapenda sana wale ambao ni wenye kumtegemea. Allah anawapenda, hawa ni vipenzi wa Allah. Wewe maadamu bado unatosheka na kidogo ambacho Allah amekupa, unakuwa na uvumilivu hata kama una uhitaji mkubwa zaidi ya kile ambacho unachokipata, wewe unakuwa mvumilivu, na huku ukiendelea kuzifanya sababu ambazo zinaruhusiwa kisheria, na huku unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Billahi alaik fa inna Allaha yuhibbuk, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali hiyo anakupenda. Rabbul Izzati wal Jalal ameshasema ya kwamba anawapenda wale ambao ni wenye kumtegemea, wale ambao wamechukua njia za sababu ambazo wanaziridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wamezichukua zile sababu ambazo amezitakasa na kuzitukuza Allah, kisha wakamwachia sasa mambo yao yote Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, namkabidhi mambo yangu yote, jambo langu au mambo yangu mimi namkabidhi yote Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaona waja wake. Usidhani ya kwamba shida unazozipitia, usidhani ya kwamba mitihani ambayo inakupitia katika maisha Allah hakuoni. Allah anakuona bila shaka. Wakati Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anayapitia majanga, shida, Allah subhanahu wa ta'ala anampa amri mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wa andhir ashirataka alaqrabin, walinganie ndugu zako wa karibu. Mtume anaianza da'wa kwa amri inatoka fauka samawati sab'a, juu ya mbingu saba. Allah anampa amri mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anaianza kazi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari mtume anaanza kupata unyonge kupitia ndugu zake wa karibu. Siku zote unapolianza jambo, kisha wale ambao ni ndugu zako wa karibu ndio wanaanza kukuvunja moyo, ndio ambao wanaanza kukupiga vita, ni lazima utahisi unyonge, ni lazima watakuteza nguvu, nguvu zitapungua, utahisi unyonge ndani ya nafsi yako. Mtume anaianza dawa, wale Makuraish wanaanza kumpiga vita Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambao ni ndugu zake mtume, ambao ni watu wake wa karibu. Tayari mtume ameanza kupatwa na unyonge, ameanza kupatwa na unyonge ndani ya nafsi yake, amehisi ya kwamba mtihani tayari umemwangukia, mtihani umemfikia katika maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, kuwa na subra kwa hukumu ya Allah juu yako, kuwa na subra kwa hukumu ya Allah juu yako, fa innaka bi'ayunina, anamthibitishia mtume, hakika wewe upo kwenye macho yetu, tunakuona shida ambazo unazipitia, tunakuona ya Rasulullah, maudhi wanayokufanyia makufar tunayaona ya Rasulullah.
Allah alimwamrisha mtume afanye nini? Alimwamrisha akamwambia, wasbir, kuwa na subra. Ndugu zangu Waislamu, tujipambe kwa subra. Mitihani ambayo tunaipitia, uzito wa kimaisha, shida na kadhalika, tutambue ya kwamba Allah anatuona. Na kama Allah anakuona, kwa nini ameliacha hilo jambo likusibu? Kwa nini Allah analiacha hilo jambo likupitie? Kwa nini Rabbul Izzati wal Jalal anafanya hivyo? Kwa hikma yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna yale ambayo yanatutokea leo katika maisha yetu ni maandalizi Allah anakuandaa kesho uje kuwa mtu fulani. Kuna yale ambayo yanakutokea leo katika maisha yako ni maandalizi Allah anakuandaa kesho utakuwa na majukumu fulani. Tazama mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walipitia misukosuko iliyokuwa mingi, walipitia shida zilizokuwa nyingi. Tazama maisha ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, bado mazala fi batni ummihi, bado yupo katika tumbo la mama yake. Baba yake anaiaga dunia, baba yake mzazi Abdullah anaimuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wulida yatiman, amezaliwa hali ya kuwa ni yatima. Amezaliwa hali ya kuwa ni yatima. Sote tunajua neema ya mtu kuzaliwa umewakuta wazazi wako wawili. Amezaliwa hali ya kuwa ni yatima, hana baba. Tazama shida, misukosuko ambayo inamwanzia bado akiwa mdogo. Lakini haya yote alikuwa anajua kile ambacho Allah amemwandalia mbele. Alikuwa anajua kesho mimi nitakuwa nani. Kuna wengi ambao wamepitia majungu, shida zilizokuwa nyingi, lakini walilazimiana na subra katika maisha, kwa sababu wanatambua ya kwamba riziki zao, vitu vyao vyote vipo mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa hata kama umri umekwenda, ndugu yangu Muislamu. Yawezekana Allah amekuwekezea katika akhira yake, yawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekezea kheri nyingi peponi wewe. Kwa nini unanungunika wewe kwa shida za muda mchache za hapa ulimwenguni wewe? Kwa nini unapoteza mwelekeo kwa ajili ya masala ya riziki ambayo hayapo katika mikono yako wewe, ambayo Allah hajakukabidhi wewe, yapo mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi ambao wamepoteza msimamo kutokana na shida za kimaisha? Ni wangapi ambao wamejitia katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi ambao wamejiingiza katika maasi ya kudumu kwa ajili ya shida za kimaisha? Ni wangapi ambao mitihani imewatikisa kidogo, wamekosa subra, wamezivunja heshima zao. Tazama leo kwa upande wa dada zetu, wanazivua heshima zao kwa ajili ya maisha. Leo dada yetu wa Kiislamu, binti wa Kiislamu yuko tayari kuivua heshima yake, kuiondoa stara ambayo alimpa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kitu kidogo. Leo dada wa Kiislamu unampa simu, anakubali kuvua heshima yake. Leo dada wa Kiislamu unamwekea bahasha ya pesa mezani, anakubali kuvua heshima yake, anakubali kuivua dini yake na imani yake kwa sababu ya shida ndogo ndogo za kimaisha ambazo shida hizo Allah anamuona. Wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, kuwa na subra kwa hukumu ya Mola wako kwako, kuwa na subra kwa yale makadara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka katika maisha yako. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ashukuriwe tena Rabbul Izzati wal Jalal, sifa zote kamilifu anastahikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni wangapi katika dada zetu ambao wamezivua heshima zao kwa ajili ya maisha ya kiulimwengu? Ni wangapi ambao mpaka wamefikia kujivua na kuharibu ndoa zao kwa sababu ya maisha ya dunia? Anatamani aishi maisha ambayo alimuona mwenzie anaishi. Fulani amevaa hivi nami nalazimika kuvaa hivyo, fulani ana hiki nami pia nalazimika kuwa hivyo. Ndugu yangu Muislamu, Allah aliweka utofauti baina yetu kwa hikima yake Rabbul Izzati wal Jalal. Huwezi kutambua kwa nini Allah alikuweka hapo, huwezi kutambua kwa nini Allah alikufanya wewe uzaliwe kwenye familia fulani, hauwezi ukajua kwa nini wewe Allah Subhanahu wa ta'ala alikuweka ukawa na hali fulani. Allah Subhanahu wa ta'ala anatufahamu vyema na hikma yake ni pana na ni kubwa kuliko fikra zetu sisi binadamu. Anasema Rabbul Izzati wal Jalali, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna kiumbe chochote katika ardhi ya Allah Subhanahu wa ta'ala isipokuwa riziki yake kwa Allah ipo. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Allah Subhanahu wa ta'ala anatambua sehemu yoyote ile kiumbe chake kipo. Allah Subhanahu wa ta'ala anajua. Hata kama utakuwa chini ya ardhi, Allah anajua kama uko pale. Hata kama utakuwa sehemu gani, Allah anajua ulipo wewe. Na ndio maana Rabbul Izzati wal Jalal, kitu kama ni riziki yako, popote pale ulipo Allah ataifikisha, kwa sababu ambayo anaijua yeye, kwa sababu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka kukufikishia riziki hiyo. Rabbul Izzati wal Jalal alichokuamrisha Allah ni kufanya sababu, wala sio kulazimisha kupata. Mtu una force mpaka unajiingiza kwenye haram kwa sababu ya maisha ya kidunia, unajiingiza kwenye haram, unakula haram kwa sababu ya maisha ya kidunia. Tuliwazungumza wadada zetu, wa mama zetu. Msidhani ya kwamba wanamume tumewaacha, hapana. Ni wangapi katika wanamume ambao wanakula haramu, wanafanya kazi za haramu kwa sababu ya maisha ya kidunia, kwa sababu na yeye aonekani kwamba yupo kwenye maisha fulani. Mbona fulani kafanikiwa, mimi je? Na mimi nataka nipambane mwaka huu uishe hali ya kuwa nimefanikiwa. Kijana mwenzako unamuona tayari ametoboa maisha, nawe pia unataka ulazimishe ufanane na yule ambaye ni rafiki yako, ndugu yako wa karibu. La yumkin, haiwezekani. Kila mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea makadara yake, kila mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea maisha yake. Haiwezekani tufanane maisha. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuweka tufanane maisha, maisha hayangeenda. Laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuweka sawa, ladha ya maisha ingepotea. Asingekuwepo masikini, tajiri hangeuona utajiri wake. Asingekuwepo mwenye hali duni, yule aliyekuwa juu hangeona hiyo hali yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea utofauti baina yetu kwa hikma yake Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhakikishia kwamba waya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua kila sehemu ambayo kiumbe chake kipo. Ewe binadamu, popote pale utakapokuwa, Allah anakuona, anajua ni namna gani atakufikishia riziki yako, na sababu unayoifanya Allah anaiona, sababu unayoifanya Allah anakuona. Ndugu yangu Muislamu, usijiingizi kwenye haramu. Hakika madhara ya haramu ni makubwa. Tutakuja kuzungumza hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambayo kila mtu ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaihofia siku ambayo atakayosimama mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, yokopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah. Yule ambaye anayemwogopa Allah hatokula haramu, kwa hadithi hii ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ambayo tutakuja kuizungumzia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tunazungumzia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu sehemu yoyote ile ambayo kiumbe chake kipo, wa mustaudaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu mwisho wa kiumbe chake, anafahamu wapi itakuwa mwisho wako. Allah anajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua wewe sehemu ambayo utakayofia ni sehemu gani. Kuna wale ambao wameishi hapa miaka muda mrefu, hajawahi kutoka hata kidogo, lakini maadamu Allah tayari amekukadiria wewe mwisho wako ni sehemu fulani, utatoka, utaiaga familia yako, unasema unasafiri, unafia huko huko. Hilo lilikuwa limepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ndugu zetu ambao walisafiri kwa njia ya ndege wamefia huko na maajali? Ni wangapi ndugu zetu, marafiki zetu ambao walisafiri kwa njia ya maji, boti zimezama mpaka leo maiti zao hatujui zipo wapi. Lakini alladhi fawqa samawati sab'a ya'lamu ainahum, yule ambaye yuko juu ya mbingu saba anajua wapi walipo hao ndugu zetu. Na ye Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho ni amri yake itatoka na wote tutakusanywa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Rabbul Izzati wal Jalal, وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Na ni vingapi katika viumbe vya Allah, ni vingapi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo havina uwezo wa kulimbikiza riziki yavyo? Ni vingapi katika viumbe vya Allah ambavyo havina uwezo wa kuwekeza riziki kwa ajili ya kesho? Lakini Allah anafanyaje? Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah anaviruzuku hivyo viumbe ambavyo havina uwezo wa kuwekeza riziki ya kesho, nanyi pia Allah anakuruzukuni. Ahlul ilm wanasema kwamba katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe vya Allah ni vingi ambavyo vina uhai, vinategemea riziki kutoka kwa Allah, ni vingi mno. Wewe ukipewa kazi ya kuhesabu viumbe vya Allah vinavyotegemea riziki kutoka kwa Allah, hauna uwezo wa kuvihesabu, ni vingi sana, vingi sana. Anasema kwamba katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo vina uwezo wa kulimbikiza riziki kwa ajili ya kesho, viumbe ambavyo vina uwezo wa kuweka, vinaweka kwa ajili ya kesho, ambavyo mfumo wa maisha Allah aliuweka hivyo, ni viumbe aina tatu katika viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe wa kwanza ambaye anawekeza riziki kwa ajili ya kesho ni mwanadamu. Majumbani kwetu tuna mastore, unaweka store labda ya kesho, ya wiki, ya mwezi. Huyu ni binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mfumo huyo wa kimaisha mwanadamu, anaweza akawaza kesho akarimbikiza kwa ajili ya kesho. Huu ni binadamu. Kiumbe wa kwanza ni huyo. Kiumbe wa pili ambaye anayeweka kwa ajili ya kesho ni kiumbe mdogo sana, sisimizi. Sisimizi hizi ambazo mnaziona. Ndio maana sisimizi kuna wakati utamuona kuna sehemu anapata chakula hali pale pale, anakwenda kuwaita wenzake, wanachukua kile chakula, wananyanyua, wanaweka katika majumba yao, wanaweka mle. Wanaweza wakala siku hiyo au wakala kesho au wakala siku tatu na kadhalika. Huu ni kiumbe wa pili ambaye anaweka riziki kwa ajili ya kesho. Kiumbe wa aina ya tatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba na akamuweka katika mfumo wa kuwekeza kwa ajili ya kesho ni huyu panya. Huyu hata ndani kwetu wapo mapanya hawa. Panya anaweza akaiba kitu, mkate, nini na kadhalika, anachukua anapeleka shimoni mwake, ataenda na kula taratibu mpaka gesi kile chakula kitaisha. Viumbe wa aina tatu. Sasa chukua viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo vinategemea riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la tahmilu rizqaha, haviweki riziki yake, havirimbikizi riziki, kinyume na hivi viumbe vitatu. Lakini Allah anaviruzuku. Allah anasema Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah anaviruzuku nanyi pia anakuruzukuni. Rabbul izzati wal jalal. Ndugu yangu Muislamu, hata kwa sisi binadamu kuna wale ambao wanaishi maisha ambao ikifika jioni leo ya kesho hayajui, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kazi anaifanya ni kazi ya siku kwa ajili ya maisha ya siku. Anajiuliza, hivi kweli mimi nikipatwa na maradhi maisha yangu yatakuwaje? Hivi kweli mimi ambaye nategemea maisha yangu ni par jour, kwa siku, akitoka asubuhi anategemea akirejea ndio apate ambavyo watakula. Akitoka nyumbani asubuhi anategemea ndio jioni atakaporudi ndio atapata chochote kitu cha kuweka kinywani. Kesho anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo bila shaka tena wengi ambao wanaishi maisha kama hayo. Unakaa unawaza kesho itakuwaje, lakini kesho inafika na inapita. Unawaza kesho kutwa itakuwaje, kesho inafika na inapita na maisha yanaendelea. Unakaa katika hali hiyo miaka 10, 20, upo katika hali hiyo. Allah anakupa riziki wewe, lakini unashindwa kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anasema Rasulullah ya kwamba la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna lahmun nabata min suhtin, haitoingia peponi nyama ya kiwiliwili cha binadamu ambayo imejengeka kupitia riziki ya haramu. Haitoingia peponi nyama ya kiwiliwili chako ambayo imejengeka kupitia riziki ya haramu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anakuja kututhibitishia ya kwamba tuwe na tahadhari katika masala ya riziki, tuwe na tahadhari iliyokuwa kubwa. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba hakitoingia peponi kiwiliwili ambacho kimejengeka kwa riziki ya haramu. Annahu aula bihi, moto wa jahannamu ni lazima kwenye kiwiliwili hicho. Sasa ni wangapi tunakula riziki za haramu? Wanawake kwa wanamume. Ukiingia kwa wanamume ni matatizo, shida, balaa.
Ukienda sasa kwa wanawake wetu ndio matatizo kiasi ambacho sio kula haramu tu, bali anavua na utu wake, anavua heshima yake, anaivua dini yake kwa sababu ya maisha ya ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Rabbul Izzati wal Jalal. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, anasema ya kwamba inna nafsan, hakika nafsi yoyote ile, hakuna nafsi yoyote ile ya kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, haiwezi ikafa mpaka pale ambapo itakapokamilisha riziki yake. Hakuna yoyote ambaye atakufa hajakamilisha riziki yake. Riziki ambayo Allah amekukadiria katika maisha yako, haiwezekani ufe abadan umeacha riziki yako. Allah atakukabidhi riziki yako yote. Kwa nini una haraka? Pupa ya nini? Kwa nini unaiba? Kwa nini unaua? Kwa nini unamfanyia husda ndugu yako ambaye huna uwezo wa kumuondolea wala kumzidishia chochote katika maisha yake? Kwa nini unaweka roho mbaya kwenye mafanikio ya ndugu yako? Allah subhanahu wa ta'ala tayari qasama rizqa baina ibadihi, tayari ameshaigawanya riziki baina ya waja wake kwa hikma yake Rabbul Izzati wal Jalal. Allah hakuweka riziki yake, hakuweka fadhila zake hivyo hivyo akazitupilia, bali Allah amegawa sawa na hikma yake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa nini unafanya husda wewe? Kwa nini unaweka choyo na roho mbaya kwa ndugu zako? Kwa nini wewe unaua? Kwa nini unakwenda kwa washirikina kwenye jambo ambalo halipo mikononi mwa mtu yeyote? Kama ni funguo ya riziki haipo mikononi mwa ndugu yako, haipo mikononi mwa kaka yako, haipo mikononi mwa baba yako, haipo mikononi mwa mama yako, haipo mikononi riziki kwa yule ambaye unamkimbilia mshirikina anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba hakika nafsi haiwezi ikafa mpaka pale ambapo itakapokamilisha riziki yake. Mtume akautoa wasia baada ya kuzungumza riziki, Mtume akasema fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talabi, na muweze kutafuta riziki kwa uzuri. Bimaana chukueni zile njia ambazo zimeruhusiwa kisheria, ndizo ambazo mzipitie katika utafutaji wa riziki. Khudhu ma halal wa da'u ma haruma, chukueni yale ambayo ni ya halali na yale ambayo ni ya haramu muyaache, muyatupilie mbali. Huu ni wasia wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, khairu khalqillah. Ibadallah, nusalli ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama بأمر الله سبحانه وتعالى حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.